Alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama anavyosimulia Abi Umama. Huyu kijana amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina, niruhusu mimi nifanye zinaa. Mtume yuko na masahaba zake. Kijana afika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia idhan li bizina, ya Rasulullah, niruhusu mimi nifanye zinaa. Watu wakageuza macho yao kumwangalia. Nani anayesema maneno mbele kama haya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fazajaruhu, wakamkemea. Waqalu mah mah mah, wakasema masahaba kumwambia yule kijana, acha acha, unamwambia nini wewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, udun lihi, nikaribishieni huyo, mleteni karibu. Kijana akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa karibu. Mtume akamwambia ijlis, kaa. Fajalas, akakaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamuuliza maswali yule kijana. Akamuuliza swali la kwanza, atuhibbuhu li ummik, je, unapenda zinaa ifanyike kwa mama yako? Na wewe kijana ambaye umetainiwa na uchafu wa zinaa, swali ni hili, Mtume anauliza atuhibbuhu li ummik, unaipenda zinaa kwa mama yako? Qal, akasema yule kijana, la wallah, hapana, na apa kwa Allah, jaalani Allahu fidak, Allah nijalie mimi ni fidia kwako wewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kadhalika nnas, vile vile watu, la yuhibbunahu li ummahatihim, hawaipendi zinaa kwa mama zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena, je, atuhibbuhu li bintik, unaipenda zinaa ifanyike kwa binti yako? Jibu lake likawa lile lile, la la ya Rasulullah, jaalani Allahu laka fidak, kwamba Allah nijalia mimi ni fidia kwako. Yaani ni maneno yanaonyesha kwamba jambo ni zito. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kadhalika an-nasu la yuhibbunahu libanatihim, kadhalika watu hawalipendi swala hilo kwa mabinti zao. Mtume akamuuliza tena, je, unalipenda jambo hilo lifanyike kwa dada zako? Akasema hapana ya Rasulullah. Mtume akamwambia tena, kadhalika watu hawapendi mambo hayo liakhawatihim, kwa dada zao. Akamuuliza, unapenda jambo hilo lifanyike kwa mama zako wadogo au shangazi zako? Akasema hapana, jambo hilo sipendi lifanyike kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba kadhalika an-nasu la yuhibbunahu li akhawatihim wa ammatihim wa banatihim, watu hawalipendi hilo kwa mama zao wadogo, kwa shangazi zao, hadi kwa mama zao wadogo hawalipendi hilo hata kwa binti zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake katika kifua cha yule kijana akamwombea dua kwa Mtume sallallahu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahumma fid dhanbaha, ewe Allah msamehe huyu kijana dhambi zake, watahhir qalbah, utahirishe moyo wake, wahassin qalbah, kisha wahassin farja, kisha ikinge tupu yake kutokamana na zinaa. Ikawa yule kijana hageuki tena kuwatazama wanawake.